Ndugu wananchi, naomba kuzungumza kwa muda mfupi kuhusu kushambuliwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Usiku wa kuamkia jana tarehe 9 Juni 2020 majira ya saa 7 usiku, watu watatu wasiojulikana walimvamia, kumshambulia na kumuumiza vibaya mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, nyumbani kwake katika eneo la Sengia, Area D, Dodoma. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba Mheshimiwa Mbowe amevunjwa sehemu ya kifundo cha mguu wake wa kulia na kuumizwa sehemu nyingine za mwili. Watu waliomshambulia walikimbia na kutokomea gizani. Shambulio hili ni mfululizo wa mashambulizi dhidi ya viongozi na wanachama wa Chadema ambayo yamekithiri sana katika utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Ni shambulio la pili dhidi ya kiongozi wa juu wa Chadema kufanywa katika mazingira yanayofanana. Tarehe 7 Septemba 2017, kama mnavyokumbuka, mimi mwenyewe nilishambuliwa kwa risasi nyingi katika eneo hilo hilo la Area D. Kama ilivyokuwa kwangu, mwenyekiti Mbowe naye ameshambuliwa nje ya makazi yake ndani ya eneo la nyumba za viongozi wa serikali mjini Dodoma. Kama ilivyokuwa kwangu, eneo hilo pia lina ulinzi mkali na wa muda wote. Na kama ilivyokuwa kwangu, walinzi wote waliondolewa kwenye lindo lao. Mara hii tumeambiwa ni kwa lengo la kuwaepusha na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Kwa mara nyingine tena, serikali ya Rais Magufuli na vyombo vyake vya usalama, hasa jeshi la polisi, inatuasa tuwe watulivu wakati vyombo vya usalama vinafanya uchunguzi wa kina juu ya tukio la kushambuliwa kwa mwenyekiti Mbowe. Hatuwezi kuwa watulivu tena, kwa sababu sasa umekuwa ni utamaduni wa kawaida wa Tanzania ya Magufuli wa kuwafanyia wapinzani wa serikali vitendo vibaya vya kihalifu, halafu kuwazuga na kuwatuliza wananchi na dunia kwa ahadi za vyombo vya usalama kufanya uchunguzi. Ndivyo tulivyoambiwa mwaka 2017 kufuatia kushambuliwa kwangu. Wakati ule jeshi la polisi liliahidi kuchunguza kwa kina mazingira yote ya kushambuliwa kwangu. Hadi leo jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote ya uchunguzi wake huo kama kweli ulifanyika. Hadi leo jeshi la polisi halina mshukiwa, mtuhumiwa wala mshtakiwa wa shambulio lile. Wakati ule Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai aliielekeza kamati ya kudumu ya Bunge ya Ulinzi, Usalama na Mambo ya Nje chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Mheshimiwa Adadi Rajabu kufanya uchunguzi wa kina wa mazingira yote ya kushambuliwa kwangu. Kamati hiyo haijawahi kutoa taarifa yoyote ya uchunguzi wake kama kweli ulifanyika, au kusema ni kwa nini taarifa hiyo haijatolewa mpaka leo. Mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni aliposhambuliwa kwa risasi katikati ya mkutano wa kawaida wa bunge, Spika Ndugai alitangaza katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Azam kwamba tukio la aina hiyo lilikuwa la kipekee na wa bunge la bajeti na kuelekea mwisho wa maisha, na kiongozi wa chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu ameshambuliwa na kuvunjwa mguu.
Hatuwezi kuwa watulivu tena kwa sababu nyingine. Kauli za kuwadharau na kuwakejeli waliofanyiwa uhalifu kwa lengo la kuhamisha mjadala wa matukio haya ya kihalifu na kuyafanya yaonekane kama matukio ya uhalifu wa kawaida au yasiyostahili kupewa uzito wowote zimeanza kutolewa tena. Niliposhambuliwa mimi, tulisikia kauli za viongozi na watendaji wa serikali kwamba nilijishambulia mwenyewe, nilijipiga risasi mwenyewe. Baadaye tulisikia kauli kwamba nilishambuliwa na watu waliotumwa na mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mbowe kwa sababu ya kugombania madaraka ndani ya chama. Baadaye viongozi na watendaji hao walihamisha mjadala na ikawa uchunguzi wa polisi hauwezi kufanyika kwa sababu Chadema imemtorosha dereva wangu na mimi mwenyewe nimekimbia kesi na kadhalika na kadhalika. Lakini sio kesi ya kushambuliwa kwangu tu. Serikali ya Rais Magufuli na vyombo vyake vya usalama imeingiza utamaduni mbaya na wa hatari wa kuwalaumu wahanga wa vitendo vyake vya kihalifu. Ben Saanane alipotekwa nyara na kupotezwa mwezi Novemba mwaka 2016, viongozi na watendaji wa serikali walisema hadharani kwamba amejiteka nyara mwenyewe au amekimbilia nchi jirani. Hadi sasa Ben Saanane hajulikani alipo, na serikali hii na vyombo vyake vya usalama haijawahi kutoa taarifa yoyote ya uchunguzi wa tukio hilo la utekaji nyara. Na jeshi la polisi hadi sasa halina mshukiwa, mtuhumiwa wala mshtakiwa katika swala hili la kutekwa nyara na kupotezwa kwa Ben Saanane. Mwandishi habari Azory Gwanda alipotekwa nyumbani kwake na waliotajwa kuwa mapolisi na kupotezwa miezi michache baadaye, viongozi na watendaji wa serikali walisema hadharani kwamba amejiteka mwenyewe au amehamia nchi jirani. Baadaye aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria akakiri kwenye mahojiano na shirika la habari la Uingereza BBC kwamba Azory Gwanda ameuawa kama walivyouawa mamia ya wananchi wengine wa maeneo ya Kilwa, Kibiti, Mkuranga na Rufiji. Hadi leo Azory Gwanda hajulikani alipo na wala hakuna taarifa yoyote ya uchunguzi ambayo imewahi kutolewa na serikali na jeshi la polisi juu ya kupotea kwake. Na jeshi la polisi halina mshukiwa wala mtuhumiwa wala mshtakiwa katika kutekwa na kupotezwa kwa Azory Gwanda. Kiongozi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Abdul Nondo alipotekwa nyara, kuteswa na baadaye kutupwa maeneo ya Mafinga mkoani Iringa, hadithi ya viongozi na watendaji wa serikali ya Magufuli ilikuwa ile ile ya Ben Saanane na Azory Gwanda, kwamba Abdul Nondo naye amejiteka nyara mwenyewe na kujipeleka kwa mchumba wake Mafinga. Na jeshi la polisi sio tu lilimshtaki mahakamani eti kwa kutoa taarifa ya uongo polisi, bali pia lilitafuta hata mwanamke wa kuja kutoa ushahidi mahakamani kwamba Abdul Nondo alikuwa amejipeleka mwenyewe Mafinga. Baadaye mahakama ya hakimu mkazi wa Iringa ilitupilia mbali madai hayo kwamba Abdul Nondo alikuwa amejiteka mwenyewe. Hata hivyo, hadi leo hii jeshi la polisi halina jina la mshukiwa wala mtuhumiwa wala mshtakiwa katika kesi ya utekaji nyara wa Abdul Nondo. Sasa ndugu zangu, mbunge, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini ameshambuliwa na kuumizwa vibaya nyumbani kwake, na kauli zile zile za kudharau, kukejeli na kufifisha uzito wa kitendo hicho cha kihalifu zimeanza kutolewa tena. Sasa tunawasikia viongozi na watendaji wa serikali na wapambe wao ndani na nje ya bunge wakitoa kauli za kejeli kwamba Mheshimiwa Mbowe hakushambuliwa, Bali ameanguka mwenyewe kwa sababu alikuwa amelewa. Mara wanahoji kwamba alikuwa wapi na anafanya nini usiku wa manane hadi ashambuliwe. Na wengine wanahoji kwa nini alikuwa anatembea peke yake bila kuwa na mlinzi binafsi. Ndugu zangu, kunywa pombe na kulewa sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za Tanzania na wala halihalalishi mashambulizi dhidi ya mtu yeyote. Aidha, hakuna tangazo lolote la hali ya hatari linalokataza mtu yeyote kutembea usiku. Kauli hizi ni maandalizi ya kuhalalisha vitendo hivi vya kihalifu au kuvififisha uzito wake. Haya ni maandalizi ya kuhalalisha jeshi la polisi kutofanya uchunguzi wowote wa tukio hilo. Tukinyamaza na kusubiri uchunguzi ufanyike, hakutakuwa na uchunguzi wowote. Kama kawaida yake, jeshi la polisi halina na halitakuwa na mshukiwa wala mtuhumiwa wala mshtakiwa katika kesi ya kumshambulia mwenyekiti wa Chadema. Hatuwezi kukaa kimya na kusubiri uchunguzi wa jeshi la polisi ambao tunajua hautafanyika, kwa sababu kumshambulia mbunge, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini sio kitendo cha uhalifu wa kawaida, bali ni kitendo cha uhalifu wa kigaidi. Kama walivyosema viongozi wa kidini katika tamko lao la kulaani shambulio hili, Mheshimiwa Mbowe ameshambuliwa kwa sababu za kisiasa. Kama ilivyosema taarifa ya ubalozi wa Marekani nchini, hili ni tukio la hivi karibuni katika mlolongo mrefu wa matukio ya kusikitisha ya utumiaji wa nguvu na unyanyasaji yanayofanywa dhidi ya wanachama wa vyama vya upinzani. Mashambulizi ya kihalifu yanayofanywa dhidi ya raia au viongozi wa kisiasa kwa ajili ya kutimiza malengo ya kisiasa ndiyo tafsiri halisi ya vitendo vya kigaidi kwa mujibu wa sheria zetu zinazohusu mapambano dhidi ya ugaidi. Haijalishi yamefanywa na serikali au mojawapo ya taasisi zake, au yamefanywa na mtu binafsi au na kikundi cha watu. Ni ugaidi. Na kama walivyosema wawakilishi wa kibalozi wa nchi 27 wanachama wa Jumuiya ya Ulaya katika taarifa yao ya pamoja kuhusu shambulio hili, kila shambulio dhidi ya mwakilishi wa taasisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali msimamo wake wa kisiasa ni shambulio dhidi ya demokrasia. Kwa shambulio dhidi ya Mheshimiwa Mbowe ni shambulio dhidi ya demokrasia ya Tanzania, na hatuwezi tukalinyamazia, kwa sababu kulinyamazia ni kuhatarisha demokrasia ya Tanzania. Na hatuwezi kukaa kimya na kusubiri uchunguzi wa jeshi la polisi kwa sababu washukiwa wa kwanza na wawazi wa tukio hili hawajatajwa, na kwa uzoefu wa matukio ya aina hii ya siku za nyuma na ambayo nimeyataja, hawatatajwa wala kuhojiwa wala kuchukuliwa hatua zozote za kisheria dhidi yao. Mapema mwezi Februari ya mwaka huu, wakati wa maadhimisho ya miaka 43 ya Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM, mwenyekiti wake wa taifa Bwana Kheri James aliwahamasisha vijana wa CCM kuwashambulia na kuwadhuru viongozi wa vyama vya upinzani. Mwenyekiti huyo wa UVCCM aliwataja kwa majina Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Zitto Kabwe, mbunge na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Siku hiyo hiyo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa, Kenan Kihongosi, alisema hadharani kwamba eti kwa maneno yake wale wanaochafua taifa letu wanapaswa kuuawa. Kauli za aina hii zilitolewa pia kabla ya jaribio la mauaji dhidi yangu. Lakini kama ilivyokuwa katika jaribio hilo dhidi yangu, wahamasishaji hawa wa mauaji na uhalifu hawatachunguzwa wala hawatachukuliwa hatua zozote za kisheria kwa sababu tu ni viongozi wa CCM.
Vitendo vya aina hii haviwezi kwisha kwa kunyamaziwa na kusubiri muda upite na wananchi wasahau. Hivi ni vitendo ambavyo hujenga chuki na mwisho husababisha machafuko na mauaji makubwa ya watu wasiokuwa na hatia. Hivi ni vitendo vya kupingwa na kila mtu mwenye nia njema na nchi yetu. Ni vitendo vya kukemewa na kupigiwa kelele kila mahali ndani ya nchi na nje ya nchi yetu, ili wale wanaovifanya au wanaowatuma kuvifanya wasipate mahali popote pa kujificha. Hii ndiyo namna pekee ya kuhakikisha havitokei tena. Kwa hiyo, tunawaomba wananchi wote wanaochukizwa na vitendo hivi kuvipigia kelele kila mahali. Tunaziomba taasisi na mashirika ya kiraia na ya kidini ndani na nje ya nchi yetu kuto kunyamaza kimya na kusubiri uchunguzi ambao kila mmoja wetu anajua moyoni mwake kwamba hautafanyika. Tunashukuru kwamba viongozi wa kidini na taasisi za kiraia pamoja na wawakilishi wa kibalozi wa nchi za nje wameanza kulisemea jambo hili waziwazi kwa kulitolea kauli. Tunawaomba wazidishe kelele hizi. Tunawaomba waijulishe dunia juu ya maovu haya yanayofanyika ili kuliepusha taifa letu na balaa la machafuko ya kisiasa ambayo yatatokea kwa sababu ya vitendo hivi endapo havitadhibitiwa kabla ya muda si mrefu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.